Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umeshinda vyema. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN Leo Weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu kila siku ya Jumapili tuko na makala maalum Mwanamke Ngangari na Wako Wapi. Lakini wanahabari wenzangu hii leo wamekuandalia taarifa kemkem. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba mamia ya wenyeji waandamana Bungoma kulalamikia utovu wa usalama eneo hilo.
Watu wakaniforce niende nifanye prostitution ama kupelekwa kwa brothel, and that I didn't want to do.
Kutana na Joyce Wanjiku, mlezi wa wazee kutoka Nyeri, katika sehemu yetu Mwanamke Ngangari.
Maisha yakiwa ghali hivyo na uko Nairobi, ufanye namna gani? Itabidi ujipange.
Wacha nikubebe. Je, mwanasarakasi maarufu kutoka kundi la Vioja Mahakamani Likobe yuko wapi? Na bila shaka mpenzi mtazamaji, basi Likobe katika miaka ya 90 na miaka 2000 na katika vipindi vya Vioja Mahakamani Vitimbi, tuko naye studioni hapa. Hujambo?
Si jambo kabisa.
Uko salama?
Ngangari.
Na kwa muda usio mrefu atakuwa hapa atuelezee yuko wapi na anafanya nini, kwani siku hizi hatumuonioni sana. Lakini kwanza mtazamaji, moja kwa moja katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba wakazi wa Mayanja katika kaunti ya Bungoma waliandamana mapema hii leo wakilalamika ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Kutokana na misururu ya visa vya uhalifu, wenyeji waliojawa na ghadhabu walivamia kituo cha polisi wa utawala cha Mayanja na kufanya uharibifu, huku waandamanaji hao wakiweka vizuizi barabarani na kushinikiza kuondolewa kwa maafisa husika kwa kile walichokitaja kama kutowajibika katika utendakazi wao.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa hii leo katika soko ya Mayanja, kaunti ya Bungoma. Raia waliokuwa na hamaki wakiandamana na kuzua vurugu kupinga kudorora kwa hali ya usalama katika eneo hili.
Wakati walifika walikuwa kwa uniform, well uniform na armed. Alafu wakaambia vijana wangu kwamba hao ni maaskari wa.
Hii station iko na maaskari 9. Tuko na bunduki 4. Maaskari wengine wanakuwa wapi? Watu 4 ndio wanakuwa duty, na mwingine ni mama ananyonyesha mtoto ako na bunduki, na huku majambazi wamekuja. Yule afisa anatoka kwangu, tunamuuliza afisa, yuko majambazi huku, na ananyang'anya mchungaji wangu rungu akimbie nayo.
Mnamo usiku wa kuamkia leo, genge la majambazi lililokisiwa kuwa zaidi ya watu 5 na lililovalia mavazi rasmi ya polisi lilifika hapa na kushambulia wenyeji na kisha kuiba na hata kuwaumiza baadhi yao.
Watoe hawa askari ambao wameishi hapa, they have overstayed, waweke wengine.
Licha ya hakikisho hilo, umati huo uliojawa na ghadhabu ulivamia kituo hiki cha polisi wa utawala cha Mayanja na kufanya uharibifu, huku waandamanaji hao wakiweka vizuizi barabarani na kushinikiza kuondolewa kwa maafisa hao, wakiwashtumu kwa kuzembea katika majukumu yao.
Hawa jamaa walitembea wakafanya vile wanataka, tunawafuata mpaka tunapiga kwa mwingine mawe, mpaka mwingine akashikwa.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed ameandaa mkutano wa kamati ya usalama katika kaunti ya Bungoma ambapo amri ya kuwahamisha maafisa hao imeafikiwa.
Hatua ambayo tumeweza kuchukua ni kwanza kuwatoa hawa officers wetu wa administration police, wale viongozi ambayo waliweza kuelekeza wananchi katika ofisi hiyo na kutafuta mambo mabaya kama hayo, lazima pia watahojiwa na kutuelekeza kwa nini wamechukua hatua kama hiyo.
Ni hali ya mshike mshike ambayo imezuka katika eneo hili, haswa baada ya wananchi kulalamika kuhusu kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama haswa nyakati za usiku. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU umekashifu serikali kwa kutowahusisha katika masuala ya wafanyikazi. Akizungumza mapema hii leo, katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli amekariri kuwa ameandika waraka maalum kwa muungano wa kimataifa unaohusika na masuala ya wafanyikazi wakilalamika jinsi serikali inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi wa humu nchini. Aidha, Atwoli pia alielezea kufadhaishwa kwake na jinsi malipo ya bima ya uzeeni NSSF yalivyoongezwa licha ya kuwa kulikuwa na kesi mahakamani kuhusiana na swala hilo.
Years down the line, this government has scored zero. Laptops kwa wanafunzi, Instead ya kuwapelekea wanatupiwa tear gas. Small children wanatupiwa tear gas badala ya kupelekewa laptops wanapata tear gas. Hatuwezi kukaa kimya miaka 2, tunaandika barua, tunataka mkutano. Ni Mungu peke yake unaweza kuomba, sio binadamu. Na hatuwezi kuzidi kuwa tunaomba mkutano na yale yanatoka ni kando. Juzi waziri anadanganya president kwa mkutano conference ya social security ya kwamba hamna corruption. Na hakuna advisor wa president anamwambia wanaotoa hela viongozi wa wafanyikazi na waajiri employers hawako hapa. Na itafika mwisho tutasema aliye na bunduki na atupige risasi kwa kifua, aliye na bunduki atuue kama Wakenya. The time is coming. The time is coming. The time is coming that we will say no. All registered trade unions in Kenya, we will work as one entity. Because an injury to one is an injury to all.
Viongozi wa Jubilee wametoa hisia zao kuhusiana na kauli ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutaka kuundwa kwa mahakama ya kutatua mizozo ya Afrika. Wakati huo huo, wanajubilee wameendeleza kampeni zao katika eneo la Kajiado ya Kati.
And to this end, Kenya has just signed the Malabo Protocol on the African Court of Justice and Human Rights, and I will transmit the instruments to our Parliament for ratification.
Kauli hii iliyotolewa katika mkutano wa viongozi wa nchi za Umoja wa Afrika hapo jana mjini Addis Ababa kule Ethiopia ndio limekuwa swala kuu humu nchini Kenya. Rais Kenyatta alitaka kuundwa kwa mahakama hiyo ambayo itakuwa sawia na ile ya jinai kule mjini Hague, Uholanzi. Na hii leo katika eneo la Dagoretti, wabunge kutoka mrengo wa Jubilee walikaidi kuwa ni kauli itakayoboresha Umoja wa Mataifa ya Afrika.
Na sisi tukiwa wananchi wa Kenya na haswa viongozi, we want to support our president that we need to have African Court of Justice ambayo inaundwa na Waafrika, sio hii maneno tunapata hapa, tunachukua na Moreno Ocampo anakuwa supported na Bensouda, tunapelekwa pande ile ya Hague. Hiyo maneno ya ukoloni mambo leo, hiyo sisi hatutaki.
Ukiangalia Hague, wale watu hupelekwa pale ni Waafrika peke yao. Mimi sijai kusikia mzungu ambaye amepelekwa kwa African, kwa mean pale kwa Hague, kwa ICC. Ukiangalia judge pale kwa ICC ni Mwafrika. Ukiangalia ile prosecutor ni Mwafrika. Kwa hivyo hiyo koti, kwa nini isilete Waafrika tu, tusiwe tunaenda mbali sana?
Sisi tunaunga rais wetu na African Union, kuwe na koti katika African Union ambaye itaangalia kesi zote za Afrika.
Sisi kama watu weusi, black people of the African continent, tumechokeshwa na matusi na madharau na kufanyiwa mambo ambayo hawafanyiwi watu wengine. Hakuna nchi yeyote inaweza kukubali rais wao ambaye ni ishara ya umoja wa nchi kwenda kuketi katika mahakama akiulizwa maswali na watoto na wasichana huko.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kajiado, kampeni za kumpigia debe mgombea wa Jubilee katika kiti cha Kajiado ya Kati Patrick Ntutui ziliendelea, huku waziri wa usalama Joseph Nkaissery akiungana na wabunge hao katika msafara huo.
Na sisi tunataka tuunganishe wafugaji. Huyu ni jenerali ndio chairman ya wabunge mpaka leo, wabunge wafugaji tuko 85. Yeye ndio kiongozi wetu, atakuja kupeana hiyo fimbo kwa nuru atachaguliwa.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.
Jamii ya Ameru hapo jana ilishuhudia kutawazwa kwa watu 74 kwenye baraza la Njuri Ncheke, kinyume na ilivyokuwa awali ambapo baraza hilo lilijumuishwa na wazee. Viongozi wachanga walijumuishwa kwenye baraza hilo akiwemo seneta wa Meru Kithure Kindiki, na baraza hili limekuwa likipingwa na baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa Meru akidai kuwa baraza hilo linaingilia siasa za eneo hilo. Mary Kilobi na taarifa hiyo.
Kwa muda mrefu baraza la jamii ya Meru la Njuri Ncheke limekuwa na majukumu ya kudumisha sheria, kutatua mizozo na kutoa adhabu kwa wanaopatikana na hatia. Awali baraza hili lilionekana kuendeshwa na wazee, lakini sasa mkondo umebadilika.
Katika hafla iliyoendeshwa siku ya Jumamosi, watu wenye umri mdogo walitawazwa.
Njuri ile tunayo sasa sio Njuri ya ile mwaka wa imepita, miaka imepita. Njuri ile tunayo ni Njuri ya miaka ile inakuja.
Siku ya Jumamosi, watu 74 walitawazwa katika eneo la Shakariga, Tharaka Kusini. Miongoni mwao ni seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki akichaguliwa kuwa msemaji wa jamii ya Meru.
Na sijui kama mnaelewa nguvu ambayo inatokana na mtu kujua ya kwamba watu wao ama watu wa nyumbani wanampenda.
Vilevile balozi wa Kenya nchini Brazil Kirimi Kiberia alitawazwa.
It's all of us coming together as young people of Meru and saying there is something about this culture that is worthy preserved.
Wanawake hawajumuishwi katika baraza hili kutokana na uwezekano wa kuolewa nje ya jamii ya Meru, na hivyo basi hawawezi kuaminika na siri za jamii. Ingawa hafla hiyo ilizingatiwa kuwa mojawapo ya sherehe zilizofana mno, ikiwaleta pamoja viongozi wote kutoka Meru, Gavana wa Meru Peter Munya hakuhudhuria. Wiki iliyopita, Gavana Munya na mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi walitoa wito wa kubanduliwa kwa Njuri Ncheke, wakidai kuwa baraza hilo linajihusisha na siasa za kutotambua viongozi waliochaguliwa. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi katika makala yetu maarufu ya kila wikendi Mwanamke Ngangari, hii leo tunakwenda moja kwa moja hadi eneo la Nyeri ambapo tunakutana naye Joyce Wanjiku ambaye ni mlezi wa wazee katika eneo hilo, shughuli ambayo imempatia nafasi ya kutambulika kimataifa na vile vile kupata tuzo kutokana na juhudi zake za kuimarisha maisha ya wazee. Hii hapa taarifa yake na Carol Nderi.
Wakati anahisi ameridhika zaidi ni wakati anapojumuika na wakongwe wanaohitaji mapenzi, maelewano na maslahi yao kuzingatiwa. Joyce Wanjiku amejitolea kuwatunza Wakenya waliokula chumvi na zaidi wale waliotelekezwa na jamii. Wanjiku anayefahamika zaidi nyumbani Nyeri kwa jina la majazi la Wanjiku wa Akuru, yaani Wanjiku wa watu wazee, huwatembelea wakongwe wanaomhitaji na hata kuandaa karamu kwa ajili yao mara kwa mara. Mwaka jana alituzwa tuzo la kimataifa la kuadhimisha siku ya wanawake duniani, tuzo alilokabidhiwa na Bi Dolores Jordan, mamake mwanaspoti maarufu Michael Jordan, kutokana na kazi yake ya kuwatunza wazee katika shirika la Purity Elderly Care Foundation. Tunampata nyumbani kwake mjini Nyeri akitayarisha chamcha. Wanjiku mwenye umri wa miaka 43 amepitia mengi katika maisha yake, haswa alipokuwa na miaka 26 alipohamia Ujerumani.
Sasa nikaanza kupickpocket, nikaanza kwenda kwa supermarkets, naimbia watu, naenda kwa restaurants na waibia tu kitu kidogo kidogo hivi. Yeah, nikakuwa kamwizi kadogo.
Maisha yalimlemea kiasi cha yeye kuishi mitaani.
Nilikuwa nalala kwa bridge kwa hizo macartons. Kwa hivyo nilikuwa chokora for some time.
Baada ya mambo kuwa magumu zaidi, alirudi Kenya baada ya miezi 8 na kuanza maisha upya. Kwa kuwa damu nzito kuliko maji, familia yake ilimpa usaidizi na akaelekea Afrika Kusini kusoma.
In fact, nilikuwa karibu ku take up employment in Australia, but then I think the illness of my mom ikanifanya nisiende.
Kifo cha mamake Purity baada ya kuugua saratani ndicho kilimfanya kurudi Kenya kwa minajili ya kuwatunza wakongwe. Na je, mbona dada mrembo mwenye umri wa miaka 43 anaishi peke yake, hana mume wala watoto?
Na sio kujikuta, it's choice and they have consequences, and I think I'm living the best life ever.
Ataendelea kuzingatia maslahi ya kina nyanya na babu wanaomhitaji na anahimiza jamii kuwakumbuka wazee. Carol Nderi, KTN, katika makala ya Mwanamke Ngangari.
Na mtazamaji, basi tukitoka Mwanamke Ngangari inarudi kwa muda usiokuwa mrefu na sehemu yetu nyingine maarufu vile vile ya Wako Wapi. Je, Likobe wa kipindi cha Vioja Mahakamani na Vitimbi enzi hizo yuko wapi na anafanya nini? Usende mbali, yuko kwa set hapa. Ashapost tayari kutupa vitu vizuri vizuri, lakini kwa sasa wacha nivute pumzi kidogo.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Wako Wapi hii leo. Tuko naye Likobe, alivuma sana enzi ya miaka 89, miaka 90 hadi 2004 katika vipindi maalum ama maarufu vya Vioja Mahakamani na vile vile Vitimbi. Akapotea, lakini Likobe yuko wapi? Mwenzangu Lofty Matambo alizama na kuzuka na kumzindua na kuhakikisha kwamba anafika hapa studioni muweze kumuona. Hii hapa basi taarifa ya Lofty tukiangalia wasifu wa Likobe.
Likobe, Subira, bibi Azoki kweli. Ala,
Sana sana alienda wapi? Juu ameenda wapi?
more fire, ni more fire.
Nilikuwa namwona kwa TV.
Ufupi wake una making you find him funny. You want to watch him more and more.
Wanacho kiu cha kujua alikozamia msanii Likobe, ndiposa tulimsaka kwa ajili yao na yako. Hapa ndo mastakimuni kwake Likobe Maungu katika kaunti ya Taita Taveta. Na punde anawasili na mke na mtoto wake ili kutupasha mengi kumhusu. Jina lake kamili ni Aurelian Mwalumbi. Alizaliwa mwaka 1964, kisha miaka ya 80 akajitosa kwenye usanjari wa sanaa.
La utani Likobe, jalo Likobe linadumu mpaka leo. Ilipofika mwaka wa 2004, 2005 nikaacha usanii wa TV.
Bwana Mwalumbi anasema uigizaji haukukimu mahitaji yake.
Pungua hivyo na unakosa ladha, basi maisha yakiwa ghali hivyo na uko Nairobi, ufanye namna gani? Itabidi ujipange.
Hiyo ni mbali na chimbuko la wasanii wapya aliwaona kuwa tishio.
Anasema Likobe amefariki, anasema Likobe amelazwa. Akili yangu haikuwa naingia na hawa, because nilikuwa najua naendelea kufanya vipindi chini kwa chini, chini ya maji. Hivi sasa niko Kenya Pipeline Company nikifanya pande hiyo ya usafi.
Hapo ni mwaka 2006 baada ya kufanya kazi katika shule moja ya mafunzo ya kuendesha magari. Likobe bado anakumbuka maarufu kutokana na uigizaji wake kwenye vitimbi na vituko.
Mimi nilikuwa maid wa Zoa na Subira bibi yake Moi, wakati wake ule alinipa tuzo la Head of State Commendation.
Mjini Maungu na Voi alijaribu kuunda vikundi kama wasanii theater ili kukuza vipaji, lakini wapi.
Chama changu cha Maungu kikaingia virus kikadhoofika na tumelailo kiasi.
Likobe anajivunia mali, mke aliyemwoa mwaka wa 91 na watoto wawili wa vimo vya kawaida tofauti na alivyo.
Nimenunua kiwanja na nikajenga, nimenunulia watoto wangu kiwanja yake ajenge baadaye.
Alikuwa tenant wetu. Sasa katika hali ya kupita pita hivyo nikamwona na nikampenda.
Yes.
Wacha nikubebe.
Hivyo sasa
Na huyo ndiye Likobe wa leo na aliko. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, katika makala ya Wako Wapi.
Na mtazamaji, basi sitaki kusema mengi, Likobe yuko hapa.
ndio, maraba maraba,
Shikamoo. Karibu katika KTN Leo Weekend.
asante.
Wapenda mno kubebwa. Kila mtu nikimwona pale asema ni mfupi, kwa hivyo twambeba. Hii starehe hii uliipata wapi?
Yeah, wamezoea wananchi, kila mtu having fun.
Naam.
Unaona, sababu mimi msanii, kwa hivyo ni jokes, mara nyingi jokes zinakuwa na zinaingiana tu.
Unajua sisi tuliacha kubeba tukiwa wadogo sana, lakini yona starehe bado yaendelea miaka 43 sasa, si ndio?
Sasa si 40, sasa mimi niko 51 years old
Na mingapi? Samahani, miaka 51 na bado wabebwa mgongoni, si raha hiyo?
vile vile kabisa. Mke wangu ananipenda, mimi nampenda, sinaona.
Naam.
Kwa hivyo raha tele kabisa, raha duniani.
Raha tele. Sema raha duniani. Haya, uko wapi siku hizi Likobe? Hatukuoni bwana.
Mimi niko busy, I'm ever busy na wasanii na vijana.
Naam.
Vijana tuko nao Voi, Wafuasi Theatre Group, Blood Love ya kwanza hiyo,
Kwa hivyo siku hizi wewe ni mwandishi na unatoa vipindi ama filamu.
tunachapa hizi masinema masinema sinema, na ingine ya pili Blood Love, moto sana.
Hii inaitwa Blood Love. Kuhusu nini hii?
Unaambia moto sana husu nini?
Mapenzi yanachachukaga saa ingine, unaona
Ehe. Aha, ushapitia pengine kidogo na mama mapenzi akachajuka.
ufanyika, lakini mnakaa tena kama watu wazima on the table, mnajadili, mnarekebishana, twende mbele.
Alafu ehe. Naam. Ehe. Naam. Narekebishana. Kwamba tushakuwa watu wazima sasa, mbio mbio pressure ya nini?
Sasa kwa wazee sasa hatuwezi kidole ya kuachana ni ngumu.
Eh? Ehe. Sasa mwenyewe kushanzoesha kunibeba mgongoni ukinikimbia haji itakuwaje sasa?
Nishakuwa mtoto wako tena sasa. Sasa mimi huyu mzae, lakini nishakuwa mtoto.
Ehe. Eh. Mfanile mwenzio. Ehe.
Ya pili ndio hiyo.
Naam, mimi naitwa Mbalamwezi part 2.
Part 1, part 2, Mbalamwezi.
Haya, filamu ni nyingi naona hapa lakini naam.
Natasha ndio hii. Hii ni moto moto, more fire.
Natasha. Ehe. Ukisema more fire maana yake nini?
Unajua hii sinema tukichapa sisi, kuna vijana hapa wanajua kuandika script kabisa.
Naam. Ehe.
Yuko hapa anaitwa Granton.
Naam.
Tuko naye sisi Granton anaitwa Samboja. Kijana yetu hapa.
Ehe. Ehe.
Sawa eh?
Naam.
Na mwingine Solomon.
Ehe.
Sawa eh?
Wanacheza mchezo hapa.
Wako hapa na James, vijana kabisa.
Wako hapa vijana chipukizi. Unawamenta, unaongoza.
Na tunataleana.
Lakini huoni gere Likobe kuona kwamba runinga za humu nchini, filamu za Nigeria zimejaa tele kuanzia asubuhi mpaka usiku kucha, mchana kutwa, na zenu hizi hatuzioni.
Hizi za sinema, unajua shida ni kwamba production iko very expensive.
Hamjui kuuza filamu zenu? Naam. Aha.
Hii cost ya kutengeneza CD moja iko juu sana.
Naam. Mhm.
Kuomboa kamera peke yake utaniambia utauza shamba.
Naam. Ehe.
Unaona?
Utauza shamba ukomboe kamera?
Na hawa ni vijana ambao hawana kazi.
Hawana kazi.
Sasa tutoe wapi?
Mhm.
Inabidi tujikware kware hivyo hivyo, wenye wanafanya kazi kwa mfano watoe kwa wingi, na tunaomba zingine, tunasaidiwa na watu binafsi binafsi.
Naam. Mhm. Ha, lakini mbona hujakwenda retire? Wenzio washa retire, makundi mengine yamesambaratika, hatuwaoni. Likobe, mbona hujakwenda retire?
Mimi sitaenda retire forever.
Kwa nini?
Old is gold.
Aha.
Na tena ujue hii usanii hauna uzee.
Naam.
Kumbuka mzee Ojwang bado anachapa, anaendelea vizuri, ako sawa.
Naam. Ehe. Naam.
Si unaona mama Kayai wote.
Mhm.
Kwa hivyo hawa vijana tutaenda nao mbali.
Mhm. Naam.
Mimi nitaenda nitawaacha wakiwa wako sawa, wako majuu kuliko hizo za Nigeria.
Ehe. Naam. Je, kundi la Vioja Mahakamani limesambaratika? Maana naona wengine wako mbalimbali, wengine hatuwaoni.
Halijasambaratika, ni system ambayo digital imeleta mambo mengi.
Mko vipi? Eh. Naam. Ehe.
Vijana compare compare wanasema kwa roho safi.
Naam. Eh.
Sasa digital hii kama mimi ilinimwaga nje because script writing ama kusoma ukram ndo uende studio uanze kutoa utoe utoe.
Eh. Eh. Naam. Eh. Naam.
Heri sisi wengine tumezoea tumeumbwa nayo talenta kuliko yule mwenye atakram akikosea line moja anapoteza wale wengine wenzake.
Talanta imekuza, unajiandikia. Mhm. Naam. Wenzake. Ehe.
Unaona?
Naam.
Sasa hiyo mbio mbio hiyo mambo ya dijitali ndio pia imeaffect sana kwa hii mambo ya
Naam. Ehe. Kwa hivyo kimo chako kimekuwa kama jembe kwako, ndio shamba lako hilo, unakulia hapo.
my asset is my size.
Mhm. Naam.
Unaona sasa? Kwa hivyo mimi najivunia vile nilivyo.
Mhm. Ule ulivyo.
Yeah.
Ehe.
Na ninaomba, ombi langu kubwa, ninaomba hapa hii station ya KTN.
Naam. Mhm. Naam.
Maanake mko na magazeti, Standard, radio, Maisha, si ndio?
Redio. Naam, runinga. Ah, aha.
Haya. Mupatie sisi vijana na wenzangu vijana.
Naam. Vijana. Wewe sasa bado ni kijana sasa. Ehe.
Na watetea sababu kuna airtime ya kuwa mtangazaji bora kwa radio na kwa TV, wanasomea wengi ama kucheza filamu.
Naam. Na. Ehe. Ama mcheza filamu bora. Naam.
Na mimi ningeomba hii tuwe na airtime KTN itupatie sisi, ndio sawa sawa, tuwe
Eh. Eh. Bila shaka ombi lako limefika. Unajua ukishafika hapa ndo nyumbani, ukifika ukiomba unasikizwa. Hebu tupe vitimbi kidogo. Watu wanatamani kukuona kidogo live live bana.
niki na maheo iko wapi?
Eh. Watu kama hewa.
Mbona haiko? Si tuweke maheo.
Sijui kama mwelekezi na kama hewa.
Alafu najua sasa mtu kila mtu na wake, kila mtu na
Kila asikiza bwana. Jamii ishachukuliwa. Sasa kila mtu na wake, najua pia una wako, mbona utakunitia matatani sasa?
na kweli wanatuona,
Ana bana mbele ya runinga watu milioni na
lakini usiogope, sawa, si siri, si siri, hamna wasiwasi, hakuna baya, tunaheshimu kazi na mambo yote inaenda sawa, inaenda sawa sawa, ni kazi, sio kabisa.
nisiogope. Sisi rombo waziwazi. Kwa hivyo tufanyeje sasa? Mhm. Naam. Nenda sasa, hii ni kazi tunafanya. Aha. Naam. Hebu niambie mama ulimwambia vipi mpaka akakubali akaingia katika mti?
Akaingia box.
Akaingia box bana.
Unajua hapa ni Sonko, unaona hapa ni Sonko kwa roho ya.
Hapa ni Sonko. Moyo tajiri. Naam.
Kwa hivyo unaeleza ile mambo waziwazi kwamba
Ehe. Kwa mfano mimi ni mama siku niko pale kwa reception pale.
bibi bibi bibi
Bibi, so kabla sijakuwa bibi siku hizo, kabla hajakuwa mkeo. So
tulipiga piga hatua hatua,
hebu anza kidogo, hebu niambie alikuwa ameketi kwa mfano ama alikuwa amesimama?
ameketi hivyo na mimi namwa sasa sitini aje kwani ishakuwa Ikue.
Hivyo suti ni aje tu. Hakuna mambo ya maua kidogo, lunch machips kuku mahali.
Hakuna weka kidole, natoa kidole na weka hiyo kitu mdogo mdogo, nasema hello, ni hivyo ama sio hivyo?
Saa hiyo hiyo mdogo mdogo. Ndio hapo hapo akaingia tayari moja kwa moja.
Alafu asa cheka vile umecheka.
Miaka mingapi sasa?
Sasa miaka 20 something from 89 mpaka leo, si muda mkubwa huo.
Wow.
Vijana wawili, mmoja kwa form 4 sahii, ule mwingine alimaliza kitambo.
No. Sasa unajua kila mtu akuwa hivi anakupakata. Hebu nisikie hivi, unakubali nikupakata hapa, lakini chunga maisha. Jamani una kilo zako Likobei shilingi kilo 50, miaka 51 si mchezo.
Aya, kubebwa na mkubwa kama wewe, hapo ndipo mambo mwisho.
Mtazamaji,
Wenye wivu wajinyonge. Likobei wewe.
wenye wivu ajinyonge na wenye kama fanya nini ajitundike.
Kabisa. Wenye kamba hatunaye.
Likobei tunaye hatunaye?
Ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo.
Tunaye live katika studio au vipi?
Lakini ukumbuke kunipea program, tuendelee na program kwa KTN, sivyo?
Bila shaka. Basi ngoja tumalize hapa. Mtazamaji, ilikuwa ni sehemu yetu yako wapi? Kama ulikuwa unauliza Likobei yuko wapi, niko naye hapa studioni.
Ndo huyu
Tutafanya mambo yetu kwa raha zetu au vipi?
mdogo mdogo, sio?
Awambie tunarudi na taarifa za sport basi.
Twende kazi.
Twende kazi.
Mambo ni chonjo, mambo chonjo.
Shukrani, Santa. Na mtazamaji, kabla sijakupa taarifa za spoti, kuna taarifa naipokea hivi sasa ni kwamba kinara wa chama cha Orange Democratic Movement Raila Odinga amedokeza kuwa yuko tayari kutoa ushuhuda ushahidi katika mahakama ya ICC. Haya yanajiri wakati ambao naibu rais wa Kenya William Ruto anakabiliwa na kesi mbele ya mahakama hiyo inayohusiana na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Raila pia alikanusha madai kuwa chama cha ODM kilihusika katika kupanga machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Victor Ugala alileta taarifa hiyo kwa kamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3.
If I am asked to testify, I am willing and ready to testify on behalf of my party, the Orange Democratic Movement. But so far, I have not been requested.
Na sasa katika spoti, mabingwa wa ligi kuu nchini Gor Mahia wamepoteza mechi yao ya kirafiki dhidi ya miamba wa Zambia Dynamos katika uwanja wa kimataifa wa Nyayo. Kogalo ilipoteza mechi yake kwa 3-0 katika mechi yake ya kirafiki siku 15 tu kabla ya kuanza rasmi kampeni ya kutetea taji la ligi kuu nchini. Wageni Dynamo walipachika kimiani bao la ufunguzi katika kipindi cha kwanza kabla ya kuongeza la pili baada ya muda wa pumziko. Bao la tatu lilifungwa na wageni hao kupitia mkwaju wa penalti. Juhudi za Kogalo za kufunga angalau bao la kufuta machozi ziliambulia patupu.
It's never about the results at this stage of the season. It's about preparations. It's about getting the boys 90 minutes with each game, 90 minutes with each game. We could have won all the matches. We could have had very easy friendly games if we wanted. But that's not the kind of position we are going to play. We are getting these tougher matches so we can get them fitter faster. Remember, the Champions League is unfair to us because of our calendar. So we have to get these tougher matches early on in the season so they get fitter faster than any other team.
Daniel Keitany na Cynthia Limo walitoa ushindi katika awamu ya 24 ya mbio za Discovery zilizoandaliwa katika kaunti ya Uasin Gishu.
Daniel Keitany alitoa ushindi katika awamu ya 24 ya mbio za Discovery zilizoandaliwa mjini Eldoret. Huku zikiwa zimesalia takriban kilomita 18 ndipo Keitany akadhihirisha kwamba yupo tayari kutoa ubabe mbele ya upinzani mkali. Silas Sang, Alfred Rono na wapinzani wengine walijikakamua lakini hawakufua dafu, huku Keitany akitoa ubabe huo kwa muda wa dakika 65 sekunde 04.2. Silas Sang alikuwa wa pili kwa muda wa dakika 65 sekunde 25.4, huku Rono akiridhika na shaba kwa muda wa dakika 65 sekunde 20.3.
Family Bank ndio nilikuwa namba 3, alafu nikaenda Kabarnet Nikashika 8. Leo ndio mimi nikakuja kubeba sasa race.
Kwa upande wa kinadada, Cynthia Limo aliyeweka muda wa dakika 68 na sekunde 24 katika mbio za Boston Half Marathon aliimarika katika mbio hizo za mapema. Limo alitoa ubabe katika mbio za Madrid za mwaka 2013 na alitumia uzoefu wake kutoa ushindi hii leo.
So kulingana na kosa haikuwa mbaya, ni ile tu hali ilikuwa ya jua, na wakati mwingine mwaka jana kwa majaliwa ni vizuri wapeane maji kwa kilomita ya 5 ndio watu waweze kuwa sawa.
Hata hivyo, Limo alilalama kwamba hali ya anga ilikuwa mtihani mkubwa.
Makofi kwake tafadhali.
Na mtazamaji, basi nakamilisha taarifa za KTN Leo Weekend, lakini kabla sijaondoka studioni, Likobe, watazamaji wasema wape utamu kidogo yaitwa kibwagizo cha KTN Leo Weekend. Uwanja ni wako.
Kibwagizo.
Tupe mchezo kidogo. Katika kazi yako ile sarakasi kidogo, kitimbi fulani.
Sasa sarakasi, unajua sasa vile tunaenda mabling bling, mahewa mahewa na mosmos, na wanakuwa na vijana tunakuwa na unajua nini?
Naam.
Unajua nini? Nikushtue.
Naam.
Eh? Sasa kuja kwambie.
Naam.
Sasa
Hawakusikii basi sema na nguvu. Ngoja kwenye runinga hamna siri.
nataka sasa hii kipindi kikianza tunachapa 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 na wasanii.
Naam.
Aidha tukujage hapa ama mtatuchukua tukiwa Voi, alafu sasa ndio
Lakini ningepata fursa, hebu waonyeshe unaweza ku act kweli Likobe. Hebu waonyeshe kama bado upo kwa ngangari kama ulivyosema.
niko chonjo, niko poa, si ndio hiyo?
Kabisa.
Angalia nikwambie, mambo yaikuwagi mchezo mchezo mdogo mdogo hivyo, inakuwa ni papa na hapo na hapo fasta fasta, inaenda hivyo, gota gota chonjo aire, ama sio hivyo?
Naam. Faster faster. Naam.
Si hapo poa,
Kabisa. Hapo tumefika. Na mtazamaji, basi hadi weekend ijayo, mimi ni Mwanaisha Chidzuga na mwenzangu Likobe, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuhakikisha taarifa hizi zinakufikia hii leo, tunakutakia wiki njema. Kwa heri.
kwaheri.
Bye bye.